Kwenye kikao kazi hiki tumewaita wakuu wa mashtaka wa mikoa, wakuu wa mashtaka wa wilaya, wakuu wa upelelezi wa mikoa wala wa polisi na wakuu wa upelelezi wa wilaya. Lengo la kuwaita hapa ni kuwajengea uwezo kwenye upelelezi na uendeshaji wa mashauri ya jinai. Kama mnavyofahamu, shughuli zetu za upelelezi na uendeshaji wa mashauri ya jinai zinaongozwa na sheria. Sheria zimeweka matakwa yanayopaswa kuzingatiwa unapotaka kumkamata mtu, unapofanya upekuzi, unapotaka kuchukua vielelezo. Sheria imeweka utaratibu. Usipouzingatia vielelezo na ushahidi utakaopata huo, hautapokelewa mahakamani. Na matokeo yake wahalifu wengi pamoja na kufanya makosa, lakini wanaepuka mkono wa sheria kwa sababu ya kutokuzingatia vitu hivyo vya kisheria. Kwa lengo la mafunzo haya kwa wapelelezi na waendesha mashtaka ni kuwakumbusha kuzingatia matakwa ya sheria wanapofanya shughuli za upelelezi lakini na uendeshaji mashtaka. Kwa nini? Tunataka wahalifu wote wasiukwepe mkono wa sheria. Ukifanya makosa upate adhabu inayostahili. Lakini katika uhalifu huu, hususan kwenye makosa yale ya wanyamapori, kwenye ujangili na makosa mengine ya maliasili zetu, wahalifu hao wanajipatia mali ambazo wanazipata isivyo halali. Kwa hiyo katika kuwakumbusha wapelelezi, moja ya vitu ambavyo tutaweka msisitizo na mkazo mkubwa sana ni kufanya upelelezi wa fedha na mali zinazopatikana kwa njia ya uhalifu, sababu sheria inaruhusu mali hizi kutaifishwa. Kwa hiyo tunataka mali zote zinazopatikana kwa njia ya uhalifu zisiwanufaishe hao wahalifu. Unajua mhalifu akipata hizi fedha kwa njia ya uhalifu anazitumia kufadhili uhalifu, lakini anazitumia pia kujinufaisha. Kwa hiyo tunataka fedha hizi zisitumike kwenye kufadhili uhalifu, lakini zisiwanufaishe wahalifu. Kwa hiyo tutawasisitiza wapelelezi na waendesha mashtaka kwenye eneo hili muhimu sana, tunaita financial and asset investigation. Hili lifanyike kwa ukamilifu. Lakini kama mnavyofahamu pia, sasa kuna maendeleo makubwa sana ya sayansi na teknolojia. Mhalifu anaweza akafanya kosa akiwa chumbani kwake kwenye chumba chenye kiyoyozi na akaiba benki au akaiba kwenye akaunti ya mtu mwingine kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia. Kwa hiyo upo ushahidi wa kielektroniki, wa kidigitali ambao wapelelezi wetu wasipoweza kuutafuta na kuupata, tunapata changamoto kwenye kuthibitisha makosa mahakamani. Kwa hiyo tutawakumbusha wapelelezi mara zote kunapotokea matukio haya ya kihalifu waende kwenye kufanya upelelezi huu wa kielektroniki na waukusanye kama sheria inavyotaka ili uweze kutumika mahakamani. Lakini pia kuna vielelezo vingine au ushahidi mwingine unaokusanywa huwezi kuutumia mahakamani mpaka upeleke kwenye maabara, forensic laboratories. Ni namna gani sasa unautoa kwenye eneo la tukio, unautunza namna gani mpaka ufikishe kwenye maabara na uchakatwe ili uweze kufaa kutumika mahakamani. Kwa hili ni eneo lingine muhimu sana ambalo tutawakumbusha wapelelezi na waendesha mashtaka. Lakini lengo kubwa ni kuondoa hizi changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye swala zima la uendeshaji wa mashauri ya jinai. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya upelelezi na kuendesha mashtaka haya kwa weledi na tupate matokeo. Ile late, sio nisemaje, lakini ile watu kutiwa hatiani, mtu ukimpeleka mahakamani uwe na hakika kwamba huyu mtu anapatikana na hatia, hata kama si wote, lakini iwe basi ni kwa asilimia kubwa. Kwa tunataka kuwasisitiza sasa, sheria imepitishwa, imeelekeza huwezi kupeleka mashtaka mahakamani upelelezi hujakamilika, isipokuwa kwa makosa machache, yale makosa makubwa. Kwa hiyo wapelelezi hawa wafanye kazi yao vizuri ya kupeleleza na waendesha mashtaka wafanye kazi yao vizuri ya kuratibu upelelezi. Mtu unapompeleka mahakamani umejiridhisha kabisa kwamba sasa ninakwenda kuendesha Kesi hii ya jinai kwa mafanikio na nitapata mtuhumiwa atatiwa hatiani. Kwa lengo kubwa la kikao chetu hiki ni kukumbusha watendaji wetu kwenye maeneo hayo muhimu.
Mimi naitwa Samson Kasala, ni mkurugenzi wa PAMS ambaye nahusika na masuala ya operation na training. Kama nilivyoeleza kwenye remarks zangu, PAMS Foundation ni NGO ambayo inashughulika na masuala yanayohusu environmental crimes, na moja kati ya vision au mission yetu ni kuwasaidia watu ambao wanapiga vita masuala ya ujangili nchini na makosa mengine yote ya mazingira. Kwa hiyo PAMS Foundation hiyo ikiwa ni moja kati ya azma yake ya kuwapo kama shirika lisilokuwa la kiserikali ni kuwezesha wadau wote vikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama, kuwawezesha kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao vizuri za kuzuia ujangili na makosa mengine yote yanayohusu mazingira. Na tumekuwa tunafanya hiki toka 2014, lakini kwenye upande wa community, wananchi, ni toka 2009 kwenye masuala ya kuhakikisha kwamba kuna kitu wanaita conflict ya binadamu na wanyama kwenye maeneo ya makao yao, kuhakikisha kwamba tunawawezesha kusudi waweze kupata mbinu za kuhami wale wanyama wasiende kuwaharibia mazao yao au kuingia kwenye makazi yao. Kwa hiyo haya mafunzo ni kati ya mafunzo machache mengi ambayo tumesha yafadhili. Kwa hiyo hapa tutafadhili mafunzo ya karibu vyombo vya kutoka kwenye ulinzi na usalama vya washiriki karibu 300.